Ni kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamisi Said mwenye umri wa miaka 38 ambaye anatuhumiwa kumuua mkewe Naomi Marijani kisha kumchoma moto kwa magunia mawili ya mkaa imeweza kutajwa katika mahakama hii hii leo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka ni kwamba ameiomba mahakama hii impatie ama iweze kuruhusu apatiwe laini zake mbili za simu ili aweze kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya familia yake ikiwemo ada ya mtoto wake. Amedai kuwa kiasi cha fedha kilichopo kwenye laini hizo mbili za simu ni zaidi ya shilingi milioni 5, hivyo anaiomba mahakama hii imruhusu apatiwe laini hizo na kuweza kutoa fedha ili ziweze kutumika katika familia yake. Said ambaye hivi karibuni alitoa vitisho kwa waandishi wa habari kwamba atawafanyia kitu mbaya mahakamani, ametoa maombi hayo mbele ya Hakimu Mkazi Salum Ally. Kabla ya kueleza hayo, Wakili wa Serikali Wankyo Simon amemweleza Hakimu Ally kwamba shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba ahirisho. Baada ya kueleza hayo, Said alinyoosha mkono na kumweleza hakimu kwamba ana mambo mawili muhimu ikiwemo nakala yake ya Hati ya Mashitaka na laini zake za simu zilizopo Central Police. Amedai kuwa anaomba apatiwe laini zake mbili zenye zaidi ya shilingi milioni 5 ili ziweze kutumika kwa matumizi madogo madogo pamoja na kumlipia ada mwanae. Said amedai kuwa ana simu nne zipo Central Police, kati ya hizo mbili zina zaidi ya shilingi milioni 5. Katika nukuu yake amesema kuwa sitaki simu ili nipatiwe, bali nahitaji laini ambazo nimpatie ndugu yangu atoe hizo hela kwa ajili ya matumizi, ikiwezekana zitolewe hata polisi wakiwepo. Baada ya kueleza hayo, Wakili wa Serikali Wankyo ameeleza kuwa simu hizo ni sehemu ya upelelezi, hivyo kwa sasa itakuwa ngumu kumpatia kwa sababu hawawezi kuamini moja kwa moja kama kweli anahitaji kutoa hizo hela ama la. Pia ameeleza kuwa kesi hiyo ni ya mauaji na maombi hayo yalipaswa kuwasilishwa katika mahakama husika yenye mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Pia ameeleza kuwa kama anahitaji fedha hizo basi atumie njia ya kumwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kuzipata fedha hizo. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Ally alimshauri Said kutumia mbinu ya kuandika barua ambapo akaahirisha kesi hiyo hadi Septemba 10 mwaka huu 2019. Mshtakiwa anakabiliwa na kosa la mauaji ambapo anadaiwa alilitenda Mei 15, 2019 katika eneo la Geza Ulole, Kigamboni, Dar es Salaam ambapo alimuua mtu anayeitwa Naomi Marijani. Mahakama hii imeahirisha kesi hiyo hadi Septemba 10 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nyuma ya kamera akiwa Dala, lipotaka kwa nguvu Mikandaba.